Hivyo tumekuja na programu ambayo ya kuweza kuhamasisha mazingira kupitia kwenye michezo, na hii kampeni yetu imejikita zaidi kwenye matumizi ya nishati safi. Wote tunajua kwamba dunia imeharibika kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, kwa sababu ya ukataji wa miti na uharibifu wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo kampeni yetu hii ni kuhakikisha kwamba watu wanapata message vizuri kwamba kwa sasa hivi kuna nishati ambazo ni nzuri na safi na ambazo haziharibu mazingira. Kwa hiyo sisi tumekuja na programu ya kuanzisha ligi ya mpira wa miguu kata 29 za manispaa ya Morogoro, lakini tumeongeza timu zingine tatu kwa ajili ya kutafuta uwiano hapo mbele ya safari kuja kupata timu 16. Na hizi timu tatu zilizoongezeka zinatoka hapa hapa manispaa ya Morogoro, lakini hususan ni kata 29.
Naweza nikasema mpira kwa kweli ulikuwa umedorora sana Morogoro, lakini kutokana na mashindano haya yanaweza yakaamsha amsha na Morogoro ikawa katika hali nzuri. Pamoja na mpira, lakini lengo letu kubwa sisi ni kutangaza mambo ya nishati safi. Najua Morogoro kwa mfano kama mlima wetu wa Uluguru sasa hivi hautiririshi maji kama zamani. Kwa hiyo kutokana na zoezi hili na wananchi wakiasikia, nafikiri inaweza ikawa ni chachu ya kuleta maendeleo ya kufanya mlima wetu uwe na miti mingi kama zamani na kutiririsha maji kama awali.
Sisi kama mwenyekiti wangu alivyozungumza, tuko tayari kuhamasisha watu kuelewa na kutumia njia mbadala badala ya kutumia mkaa. Alafu tumepitia njia ya kuhamasisha kupitia michezo. Najua michezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unapendwa sana, na ukizingatia Morogoro timu zetu zimefifia mpaka sasa. Tutajaribu kupata vipaji humo humo. Pamoja na mchakato huo, tutakuwa vile vile tunachuja, tutakuwa tunaangalia vijana watakaotufaa kuendeleza mkoa wetu.
Nashukuru Mheshimiwa Mkurugenzi kwa kuliona kundi hili kama kundi muhimu, kama askari wa kulinda mazingira, na kwa niaba yao naomba nifikishe ujumbe kwenu ndugu waandishi wa habari. Wamelipokea kwa mikono miwili na wapo tayari kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha nishati safi inatumika na mazingira yetu yanatunzwa. Pia tunashukuru au wanashukuru kwa programu ambayo wamekuja nayo ya michezo kuhakikisha kwamba nao zaidi ya kuendesha pikipiki wanashiriki kwenye michezo, kuweka miili sawa, kushiriki katika kupanda miti, kushiriki katika kutunza mazingira, tukiamini kwamba mazingira yanapotunzwa basi na uhai nao at least nao umeongezeka.